Kiranja wa Propaganda Fide ya Kanisa Katoliki inayojihusisha na uinjilishaji wa watu ulimwenguni, Kardinali Luis Antonio Tagle amesema kuwa sikukuu ya ubatizo wa Bwana ni epifania nyingine na ni tukio la kuangaza, maana nafsi tatu za Utatu Mtakatifu zinajidhihirisha. Haya yamesemwa na Kardinali Tagle Januari 12, 2025 katika kipindi chake cha Word Exposed kinachotoa masomo na mahubiri ya kila Jumapili ya Dominika.
We are celebrating the feast of the baptism of the Lord. And in today's Gospel, we would hear once again an account of Jesus' baptism in the River Jordan.
Hapa Kardinali Luis Antonio Tagle anasema tunasherehekea sikukuu ya ubatizo wa Bwana, na katika Injili ya leo tunasikia kwa mara nyingine habari ya ubatizo wa Yesu katika mto Jordan.
In St. Luke's account, John the Baptist clarifies to his listeners and followers that he is not the Christ, that while he baptizes them with water, one mightier than him will come, who will baptize them with the Holy Spirit and fire.
Katika masimulizi ya Mtakatifu Luka, Yohani Mbatizaji anafafanua kwa wasikilizaji na wafuasi wake kwamba yeye si Kristo, kwamba wakati akiwabatiza kwa maji atakuja mwenye nguvu zaidi kuliko yeye, ambaye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Jesus is among the people who received John's baptism of water.
Yesu ni miongoni mwa watu wanaopokea ubatizo wa maji wa Yohana, na kulingana na Mtakatifu Luka, wakati Yesu anaomba baada ya ubatizo wake, mbingu zilifunguka na Roho Mtakatifu akashuka juu yake katika sura ya njiwa.
And according to St. Luke, while Jesus is praying after his baptism, the heaven opened and the Holy Spirit descended upon him in the form of a dove. Then a voice is heard saying, "You are my beloved Son.
Kisha sauti ikasikika ikisema, wewe ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa nawe.
With you I am well pleased."
Ndugu zangu, tukio hili ni epifania nyingine ya Mungu na ni tukio la kuangaza, kwa sababu nafsi tatu za Utatu Mtakatifu zipo.
Friends, this event is another epiphany of God. And what an illuminating event, because the three persons of the Holy Trinity are present.
Baba anaongea, Mwana ni Yesu na Roho Mtakatifu ndani ya njiwa aliyeshuka.
The Father speaks, the Son is Jesus, the Holy Spirit in the dove that descended.
Baadaye Yesu anawaagiza mitume wake wafanye wanafunzi kutoka katika mataifa yote na kuwabatiza kwa jina takatifu la Mungu wa Utatu.
Later on, Jesus would instruct his apostles to make disciples of all peoples and baptize them in the holy name of the Triune God.
Huo ndio ubatizo tuliopokea, ndugu na dada zangu. Sisi pia tumefanywa kuwa watoto wa Mungu.
This is the baptism we received, brothers and sisters. We are made God's own children too.
Kwa upande wa shirika la utangazaji la EWTN kuipamba siku hii, waliuliza swali, kwa nini tunasherehekea ubatizo wa Bwana? Huku wakitoa majibu ya swali hilo katika ukurasa wao. Sikukuu hii inaadhimisha ubatizo wa Yesu katika mto Jordan na Mtakatifu Yohani Mbatizaji. Katika tukio hili, Yesu aliingia katika huduma yake ya kupata wanafunzi wake wa kwanza. Mtakatifu Yohani alimtangaza Kristo, mwana-kondoo wa Mungu, ambaye njia yake alikuwa ameitayarisha, na hali ya utatu wa Mungu ikadhihirika. Kanisa kwa ujumla huadhimisha ubatizo wa Bwana Jumapili baada ya Januari 6 mnamo mwaka wa 2025, na ubatizo wa Bwana unaadhimishwa leo Jumapili Januari 12. Mtayarishaji wa ripoti hii akiwa wilayani Serengeti, hali ya hewa ni nzuri, huku mvua ikinyesha na kuyafanya mazingira kando ya mbuga ya Serengeti kuwa ya chani kiwiti, na bila shaka wanyama katika mbuga yetu hii kubwa nchini Tanzania sasa wanajipatia maji ya kunywa na aina mbalimbali ya majani yanayoota na kuchipua mbugani.
Wilayani Serengeti mkoani Mara, mimi ni Abeladius Makwega.